Currently ndo hizi shughuli zina run, naongelea mziki, naongelea podcast, si record kwa hao, si record hao, si lazima ukuwe nazo lakini warasta fao. Hakuna kulalisha raundi, brick by brick, kafo double housing, nitaenda Lavington nikihama South B, na kabla niendelee uko nje au in juu.
Missy ordinary fella.
Na million dollar.
Wagwan majamaa.
Wagwan wagwan.
Wagwan.
Wagwan, wagwan, unajua inamaanisha what is how God is going on.
What's up?
What's up?
What's up, what's up?
Wagwan.
Rada.
Shava.
Mko fiti?
Tuko best.
Mi niko best, mi niko best.
Niliona ile clip ulikuwa umepost ya Owen, alikuwa na intro kali. Jose, Scotty one said.
Nikubad si ati nini.
Ni rahisi. Nikubali. Niliona hadi nani King Joe amerecord pia ngoma amekuwa hiyo ni kubad si ati nini, alinibamba.
Hello.
Si ni slogan ya Scotty.
John Kubad.
Chiki kina blush.
Scotty Jose one side.
Wa, akina eka lawama.
Vitu mingi hazina maana.
Ai.
Wow. Eh? By the way, hebu tukuwe serious. What did I say?
Eh.
Nini Jose ashaisema yenye ati
Una imestick na wewe.
za kusimp tu.
Ah, ah, eh, eh.
Kuna hii yenye yeye hiyo ni stua. Hii nayo unajua mean ati baby girl you know I can die for you.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bana.
Hiyo nayo ni uongo.
Uongo bana.
Usifikishe uongo. Hiyo ni uongo serious. Wa. Hauwezi die for her Jose. Yaani hiyo ni ukweli tu.
Sasa naweza taka kuemphasize sana lakini kwanza hebu nisikie Scotty. Naweza taka
Nini unataka
Oh.
kujitetea.
kusikia nini?
Naweza taka kujitetea.
Oh.
Sema.
Mimi sijui kenye ushaisema.
Next door pilipili.
Hadi nitoe pilipili. Oh, yenyewe, hii ni kali.
Next door
Kwani
Ngoja.
pilipili.
tunasema vitu kwa lyrics ama ni nini?
Mimi sitaki kujua.
Mimi sitaki kujua hadi mimi yenyewe.
Yaani ni slogan gani yenye nakuanga nayo?
Jose ameniambia tu.
Sina kwambia kuna kitu yenye ishai stick na mimi.
Wallahi Mungu moja hii inaweka lawama. Hata sitaisikiza ngoma zako.
Fair play. Jose ashasema nikupee pilipili.
Shika, shika pilipili.
Jose ndiye ameniambia.
Eh bana, wa. Na venye tuna bond huku.
Tuende in 5 seconds.
Ati Jose once said. Jose ashaisema nini?
Kai.
Lakini hata wewe umesema kitu yenye nashindanga nikisema kila saa.
Gani hiyo?
Hiyo ni kubad city nini? Lakini unajua ameisema hiyo naye alipata. Hiyo si ni kweli? Huyu sasa wewe hujui.
Sio ni ukweli, sio hadi yako nayo. Yaani hii ukisema tu hivyo unajuanga tu ni Scotty. Yaani unaulizwa kitu yenye yani mimi naweza sema hivyo uambiwe yenyewe, hizo ni words za nani za Jeli Jose.
Sasa hadi unajiita GL Jose ati ndio unarrow down.
Ati Jose.
Ndio ikuwa rahisi kwake kujua.
Yenyewe nafaa kuwa humble sasa.
Ndio hizo 5 seconds zako.
Humble.
Kula pilipili by the way, harakisha tuko na content mingi.
Ndio hizi 5 seconds zake, acha tumwekee stopwatch.
Si alisema hatuwezi hamburger ama alisema nini?
Hiyo kwanza ilikuwa inamaanisha nini?
Nini?
Hamburger.
Wa, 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 yenyewe guy, kwani msikizangi mangoma?
Sasa ndio sasa tu explainia.
Bu yenyewe hiyo nayo ilinipita. Wa.
Acha tutazidi discuss baadaye. Tupeleke huko.
By the way, majamaa endeni mcheki hiyo cypher bana.
Cypher.
Bana.
Mtu saba. Straight off to.
Dagure. Oh.
Nitagore
That's too.
Si hadi mimi nilikuwa niseme G City.
dime Hadi G City, G City ni wapi Githunguri?
Zinike Ngori City.
Wewe ni ya Gedho basi. Kila mtu nimeona anataja ni ya wapi.
Lakini by the way guys, tuko na Cypher tuna drop. Isha dropiwa, isha dropiwa.
Isha drop.
Drop.
Yeah, mwende mstream hapo at C44 TV.
Bana.
Na mtuambie venye iko. Mcomment by the way, watu 7.
Inafaa iende Spotify pia?
Sinafaa kuingia Spotify. Hadi Spotify guys by the way mwende mstream huko. Si ndio?
Bana.
Bana Jos.
Mtu saba, Cypher, iTunes nini. Jose hapo ndio anasema hamburger.
Oh.
Jose tu explain hamburger. Mimi yenyewe sikuelewa.
Zi nitawa-explainia baadaye.
Si uambie hadi mafans bana. Zingine unatuchanganya man.
Vunja vunja lyrics zako. Naitwa breakdown your lyrics.
Breakdown bana. Wa.
Ameja mi yenyewe mi nililemewa.
Zi kuham si ni kuham. Alafu baga kuna nini nilipatanga inajiita. Mimi muita bai vile napenda ham. Ati? Mimi muita hamburger vile napenda bai.
Euros.
Sasa hiyo burger nilipata ni half caste ya Muhindi na
Ati kazi ya mhindi na
half caste ni half caste ya Muhindi I think na Muaustralia kitu kaa hiyo. Burger sasa hiyo burger yenye niliweka hapo.
Hiyo ulikuwa umeenda ku
wa
Sasa ndo maana nasema hatuwezi ham. Sasa hatuwezi hivyo. Lakini sasa hiyo burger ndo maana sasa nasema sasa hiyo line nyingine inapata
mi mwita bai venye napenda euros who knows her.
bas ni Europeans. Europeans na Muhindi. Ni half caste ya European na Muhindi.
Bai venye napenda euros who knows her.
Euros, who knows ni gani hizo? Ni currency gani?
Who knows her?
Sasa Euro ni juu ni European.
Euro ni za ni mapound.
Ni European, half caste ya Muhindi na European.
Hapana, wamesema euro.
Euros eh.
Amesema euro. Nini hiyo ingine?
Who knows her? Eh.
Who knows ni?
Si who knows, who knows, nani anajua?
Oh, nani anamjua yani?
Sasa ndio maana hata si ninyi mnauliza
Oh,
Bai napenda euro who knows her.
nani anajua? Si hata nyinyi niliona hamjui.
Eh.
Ni deep.
Haikuangi hivyo serious yani.
Wa huyu mzee zinakwambia lyrics zake huwezi jua. God.
Why so serious?
Enyewe hatuwezi jua why you what you want said.
Mosiria.
Wa.
Hey, ita Geoffrey Mosiria.
Si ndio maana nasema mimi muita bai.
Eh, hii ni ngori.
Sikiza, mimi muita bai vile napenda euro. Sasa ni hiyo half caste ya European na Muhindi.
Vile apenda euro who knows her. Tuzi hamburger.
Sawa.
Hatuwezi hamburger.
Bar of the cipher basi.
Sawa.
Tushakuachia hiyo yani hiyo.
Bana, hey, ushaenda na crown basi.
Zile zitoka ja mabloga wenye wao nini sijui Hip Hop TV, sijui The Address, zinaitangwa aje hizi zenye ati wao huchambua malaini za wasee.
Hiyo obvious ingepita tu wengi.
Hiyo hata inawapita usikie.
Hello.
Kwanza mmelearn nini na beef?
Singori.
Beef ni kaa iliisha nini?
Ma beef season.
Beef ni kaa iliisha.
Lakini mbona naona wasee wakisema ati hii beef yote ilikuwa strategized na management ya Toxic.
Ai, kwa strategy.
Kuna wasee wanasema ati ilikuwa strategy juu ati namba zake zilikuwa zime like alikuwa anakaa sana unlike kitambo kufikisha 1M kwa ngoma zake.
Strategy gani?
Sasa msi alikuwa take over hii mwaka ni virusi mbaya.
Haikuangi hivyo serious bana.
Mko deep. Wa.
Zi imagine nilipatanga na hizo debate huko TikTok.
Haikuangi hivyo serious yani.
Nilipatana na hiyo debate huko TikTok, msee aki explain hiyo mambo yote.
Sasa kila hizo theory bana zinakuanga tu kibao na unapata tu hii ni kitu tu yenye
Nakusangi.
Zi lakini at the end of the
ili
Mi bado niko na
day
happen naturally.
yangu. Mi si bado niko na ile yangu tu, ile ya kitu ifanyikangi tu hivyo ufala ufala ina gava nini. Yaani unaona mi bado niko kwa
gava iko involved. Lakini at the end of the day kila kitu happened na reason yake, na ndio maana like huwezi niambia ati wanaweza toa tu kila msee ngoma mbili mbili alafu hiyo beef iishie hapo.
Si kuna place unaona una harm brand yako. Kuna place yenye inafika yenyewe unaona brand yako iko. Saizi washa make ile nini yenye ilikuwa supposed kumekiwa. Unajua kwa beef mostly hakunanga winner.
Lakini kunafaa kuwa na wina.
Kunafaa kuwa na winner lakini mostly hakunanga.
Yes, kunafaa kuwa na winner. Lakini kukiwa na winner tena ataharibia huyu mwingine career.
Ile yenye wasee wana expect ati ikue, haikuangi.
Na huku sasa hii kitu inaniudhi ni hizi vitu zilifanyika sasa huku chini huku kwa ground. Watu wamekieniwa.
Kwanza unadis Wakadinali unapata Munga alisha kudis kabla tu uanze music career.
Bana.
But then nilisikianga hiyo line na ni ukweli.
Kabla uanze music career bana alisha kufanya ile mambo lakini nilikuwa naona huo boys akiongea anaitwa sijui Wong.
Master Wong. Huyo naye ni mauru nikamwekelea.
Master Wong.
Alinibamba huyo naye ni mauru. Wa.
Nilikuwa nasikia kibonga niko zile za wa sawa.
Lakini kuvaa red.
Ati kuvaa red.
Watu wasivae red. Unaona hizi Toxic alipigwa akiwa na trouser ya red.
Kwa nini?
Nilikuwa jiambie red, red hapana.
Kwani red inamaanisha nini? Juu mnakuanga na mambo na red.
Wa. Red na yellow. Siwezi advocate. Hazikusaidiangi hii nini.
Heri pink.
Bado na pink pia.
Kama Jesse Pinkman. Jesse Pinkman ndani ya El Camino.
Ngori. Unasema ati ili happen juu alikuwa amevaa red.
Mimi naona yani red ilichangia pia. Walikuwa labda si hawakuwa wampige kulingana na Master Wong.
Ah, acha mambo.
Sisi sijui tulikuwa na ngori sijui na nani sijui nini nini nini.
Wakaona huyu pia amevaa red, wewe pia na ile yako.
Ni bright color.
Lakini unaona yani si kitu fiti hivyo venye ati
Caught up in the trenches bana.
kuna hizo effect tena za baadaye nini.
Lakini si yao, si ati ilikuwanga hii beef yenye walikuwanga na akina Brooklyn Boys.
Hao ni mambo tu zao.
I think ni mambo tu zao.
Hao ni mambo tu zao.
Si inasemekana ati I think ni si wanaendanga huko.
Kiamaiko nayo walai mimi nakwambia siku zote tumeenda Kiamaiko, lazima pia si tukimbizwe. Kiamaiko si huko usicheze na hao watu. Ni kaa dago.
Uongei?
Si mchezo. Lakini sasa at the end of the day akina nani, unaitwa nani? Yaani ukishatoka area usirudi.
Hata mimi naweza sema hivyo.
Sasa si nyinyi bado ndo mlikuwa mnapiga, si sikatai, lakini si nyinyi ndo mlikuwa mnapiga ukrashi wa huyu mkimwambia huyu akianza content yake alianzianga huko kwa huko ndani ndani, lakini sasa after amepata numbers arudi tena huko streets ndani.
Utakuwa caught up na vitu za uduu yani.
Sasa na hata huko kwenye yako juu bado wafanyi. Tena
Unajua hakuna kitu mbaya kama kumaintain hii kitu. Nilikuwa naona the moment yenye saizi unataka kila kitu yenye unafanya nini, lazima uweze kumaintain hiyo discipline hadi siku ya mwisho.
Yeah.
Si ati hii discipline inakuja hadi ile time yenye utapata. Hata ile time yenye unapata ndio unafaa kuwa nini sana kuliko venye after
Ukuwe more consistent sana. Oh, ukianza juu sasa hiyo time wasi wengi wanakuhitaji.
hivyo. So unapatanga mostly ukipata kitu, ukishafanya nini, ukishawahi kenye ulikuwa unadai, unalegeza.
Lakini Toxic anafaa ahame Eastlando, mimi naweza sema tu hivyo.
Si alishahama?
Ako wapi sasa?
Sijui, lakini si alisema yeye anataka, alikuwa anaenda siku hizi akiishi huko ndo ilikuwa pride yake.
Oh, na si nini anaendea K bana.
Saizi alishahama. Obviously hawezi kuwa ati anaishi area moja yani.
Ondokea tu.
Juu bana watu wanaonanga ukiwa mrazi.
King Joe alisema line nyingine ilinibamba ati watu wakiona una live your dreams wanakuamsha.
Bana.
Hiyo si ni mbaya.
Bana, wanakuamsha si yenyewe sawa. Wakiona una live your dream wanakuamsha.
Amka man.
Bana. Shika do kidogo uone vile utaboa watu.
Bana.
Yani.
Hadi everyone loves an underdog until I make it. Sasa hawampendi tena man.
Tena ukipata do, ushaanza kuringa, sijui oh, ushatutoka.
Ingine mi kitu saa mi naweza sema niliona ni ati venye watu switch up haraka. Watu walikuwa loyal fans wa Toxic. Kidogo kidogo amedisiwa. Wa?
Hii ni media. Media sasa ukiwa media personality ama nini?
Wa?
Kwanza ukiwa kwa hii social media space ama nini? We jua you are one day away ama one sentence away from being cancelled.
Bana.
Kwa nini yako yote yani. Unaweza kuja useme kitu moja either political ama nini na wasee ku cancel kabisa. Design ile ngori. Lakini Kenya naonanga hakuna ile cancel culture sana.
Lakini hakunanga.
Haiendangi sana, ni ufala tu alafu inarudi.
Haiendangi, inakuanga tu ile ya kujihype.
Zii, bado hata wakikucancel bado wanakusikiza. Yaani ni ile tu, yani hii msee anajua nini zako deep, lyrics zako deep, lakini sasa ni ile sasa anajifanya yeye akusupport, lakini bado chini ya maji anakusupport. Sika huko majuu. Majuu akisema wewe hapo ufiki, hapo ufiki.
Wakisema we ni nini ni hivyo. Hadi blogs hazikuchezi. Sasa Kenya nani sasa anafanya nini? Ana hold hizi corporate ama nini? Labda tu ukose tu mashow. Na maybe ni msee mmoja hapo ndani ya kutaki.
Yeah. Na maybe tu ni zake tu.
Lakini ati ya huku kwa mafans bado utapata zile numbers bado zinaendelea.
Numbers bado zinaendelea tu.
Ni siku tu moja wasee wakuja wakudisa hapa waseme oh nini nini, after hiyo wave uende offline ukae unarudi, unapata mambo isharudi nini.
Kama JCM si mlimcancel.
Team Liverpool. Mimi najiuliza aje? Kwanza acha tuongelelee hiyo story.
Hebu kaa vizuri, ehe.
Najiuliza aje?
Nasikize kwa makini.
Sawa, watu wanakuanga funny. Hiyo church saa hizo ilikuwa imejaa to the brim. Wasee wamekaa nje.
Alafu mnakuja kusema huu msee ndiye, mbona hawa watu wengine wote hadi content creators saa zile waliona nani amekuja, mbona hawakutoka wakaenda? Saa hizo mbona hawakutoka wakaenda?
Sasa wao wako hapo kutafuta content. Si lazima watafute kitu ya kupostia watu. Content creators.
Wakuanga funny sana.
Kulikuwa tena ma content creator.
Si lazima.
Si walikuwa huko, kwani nani walileta hizo news?
Si Citizen.
Watu walikuwa wamejaa huko karibu watu karibu sijui wangapi. Mbona hao wasi wote hawakutoka? Kama yenyewe amuagree na huyu msee, mbona hamkutoka?
Miza nilikuwa naambiwa jana ati yo, ati venye nani alitajwa, tuko na rais hapa, nduru hazikupigwa.
Ziku.
Watu nipima. Ati sasa ndio wamepigia nduru sijui governor.
Wamatangi.
Lakini mnakuanga, hey, sijui kenye nitasema.
Lakini sasa ukiona sasa kaa huyo yeye alikuwa anapigwa juu ya words zenye alikuwa amesema.
Zile za hata waifanya nini?
Hata yeye ungana na politics nini nini.
Lakini si nilidhani Christians ndo wanafaa kuwa forgiving ama?
Bana,
Ama ni nini?
Enyewe bana, hicho kitu forgive ni rais bana.
Ama rada ni gani? Juu hadi church mnataka kusema
Wewe.
Hiyo ni kali.
sasa wase wenye wanakuja wanabonga ni watu wa kanisa, wanasema huyu msee hafai kuwa anakuja. Like wewe sasa wewe unaambia msee mwingine hafai kuwa anakuja kanisa aje?
Ni kama ile siku Toxic aliperform status. Nilikuwa nauliza aje, mbona mnabondea Toxic na kuna hawa si ama mamboga wamewekwa hapa mafans.
Wote.
Si tuwa cancel hadi hao. Mimi sitaibebwa na ule mse wa nduthi.
Stay bana.
Juu sasa yeye alienda status. Mbona hadi ni Toxic mnaekea lawama ama JCM?
Lakini yani watu wanakuanga sijui ni hypocrisy ama ni nini.
Hypocrisy.
Juu
Check it, rais tumemsamehea.
si hata kumsamehea, si mambo na kumsamehea, but una moral authority ya kuambia msee hufai kuwa unafanya nini, unaingia kwa kanisa, hufai kuwa unakuja.
Iko hivyo.
Juu hiyo tu ni congregation of sinners, yani si ati ni kitu ati
Tukiwa hapo, sikiza, sikiza, sijakataa, ndo maana tunasema venye tu umesema Christians wanafaa kuwa forgiving, unaona?
si ni ukweli ama rada? Si hiyo kitu inafaa kufuatwa hivyo.
Sasa ukumbuke bado kuna podcast yenye tulifanyanga huko kwa Mlima Vibes yenye ilikuwa inaongelea mambo ya churches kupigwa na nini. Na tukasema ati churches si ati zinapigwa ati juu hawataki, ni juu sasa ya hiyo forgiving part. Leo nitawapiga na tear gas na kesho nitakuja niombe msamaha kwa the same same place yenye niliwapigia.
Hiyo ndio the core ya kukuwa Christian ni forgiveness. Huwezi kuwa Christian kama wewe huwezi forgive.
Cheki rais tumekusamehea.
Sasa hiyo ingine watu wanabonga ni hata ile time yenye nani anaitwa nani?
Enyewe wa.
Ni Saul alikuwa amekosea. Nani venye Samuel alikuja alienda kwake. Hakuenda ati akamwambia sijui, aliambia tu Samuel nani Saul kitu moja. Saul alikuwa anataka ku offer sacrifice. Nani akamwambia hapana, huwezi fanya nini. Lakini alimcorrect kama king. Hakukuja akaambia wasi ati nimecancel huyu mjamaa. Unaona? Juu yes, wewe uko na moral authority, unaweza ongea na president kumwambia juu wewe yenyewe wewe ni pastor.
Ni pastor. JCM.
Yaani hiyo ndio ukiwa pastor, yani wewe unaweza cancel nini bila. Sisi wengine tukijaribu bana, unaona watu wanajaribu wanakujia na DCI.
Bana, uliona ule Morio?
Bana.
Si hadi wao kuna venye inafikanga place wanaanza kujua pia wao.
The Lil King. Mliona The Lil King?
Mgani?
Ule nani?
Morio mwenye alisema sijui Ruto asijaribu kumuignore.
Bana, huyo msee alikuwa alisema ati sijui ati KDF sijui ifanye nini, sijui nini.
The son of Solomon.
Sasa unaona sasa vitu kama hizo, msee akisema, msee normal inakaa ni threatening. Lakini ukiwa kama pastor ama bishop ama nini, uko na ile moral authority, unaweza ambia huyu msee kitu.
Na ujue by the way angesema yeye hatakuja. Unajua sasa yeye aliendanga hapo juu anajua huyu msee ako na wasee wengi. Ako wasee wanajazana tuko kwa church yake. Sasa ndo maana anakuja ndo aweze pia yeye kuwa fish.
Shida ni hakuna nini mwenye ako na wote wako afraid.
Unaona?
Sasa unashangaa unalidiwa na msee mwenye ako afraid. Wase wenye ulikuwa unaona kwa nini kwa Bible ama kwa nini wa prophets walikuwa wanawaambia direct, we hakutanyesha miezi.
Ni juu.
Umefanya hivi hakutanyesha direct, yani mimi sikuogopi bana, wewe si wewe nini, unaona?
Elijah alikuwa anawatishia.
Lakini sasa huwezi kuwa una rant online daily, sitafanya nini.
Alafu msee akikuja mkia unarudisha.
Lakini at the end of the day wewe huoni hizi mambo zote msee anafanya juu ya for his own safety.
Acha mambo. Safety gani?
Juu sikiza, naweza maybe alikuwa threatened design ya akaambiwa, wewe sasa ukikataa kufanya hivi, ukikataa kuje tutabomoa hii church yako, tuseme hapa na kunafaa kupita barabara. Unaona? Ama tukuje kwa mabiashara zako.
Ah.
Sisi ni gava, tunajua biashara zako.
So kitu yenye unafanya si hata important basi.
Tunajua familia yako, unaona? Vitu zingine unaweza pata like wase wengine wanafanyanga just for their own safety. Yaani tu ndo aishi tu life poa.
Sasa safety, wewe una lead congregation ya wasee, wewe ni unafaa kuwa pale kama nini, kaa uko strong enough ku stand up for oppression, yani direct. Wewe uko una stand up for oppression juu huyu msee unajua ako mbali, hawezi kufikia. Akiwa hapo unaanza ku hiyo ni backstabbing bana. Juu
Ame backstab wanani? The Kenyans.
ana backstab, hapana, the prime suspect.
Ame backstab Kenyans. The congregation.
Juu akiwa mbali anamuongelelea udu, unaona? Akiwa karibu anaanza kumsifu, anaanza kumwambia, oh, sijui ulifanya hivi, ulisema utadu vitu tu.
Ben Githae pia amesema hataimba ngoma ya
Hadi akipewa hata kama ni 5M.
Si yeye ndio the part of the problem bana.
Lakini nasikia na yeye alisema hata akipewa 5M.
Wakwambia akipewa 6M, rada safi.
Atafanya nini?
Yaani si hivyo ndo iko.
Ni kupandisha rate. Ni kupandisha rate card
Kupandisha.
Si hivyo ndo iko.
yenyewe. Genius.
Sasa juu alisema ati hata haifanya ngoma yoyote ya politics, hata akipewa hata kama ni 5M.
Wa.
Alafu sasa uniambie hivyo na mimi ni politician. Na umesema hata nikikupea 5M nakuja na 10M. Kataa hii tuone.
Juu yenyewe JCM amesema alipewa milioni ngapi? Sijui 8 ama amesema na akambo sijui akamie zingine sijui nini.
Pia na yeye kuna do alipewa. Hizo zingine sasa zenye aliambiwa endea yapatiwi.
Aliambiwa amepewa do ngapi? Unajua mimi hata sikusikiza, nilikuwa nasikia hata aibu yani.
Mimi ni watu wananiambia.
On his behalf yani hata kuisikiza.
Mimi ni watu wanalikuwa wananipea hizi story.
By the way, hiyo ni ukweli, hata vida nikiona hivi nini nashangaa guy.
Unasikia aibu ya kuiwatch.
Nashangaa sasa hata nitasema nini. Juu msee nakumbuka venye amebonga hiyo time ingine
Eh?
Siku ya mazishi ya Boni.
akisema oh operation. Wasee, kwanza kitu iliniuma ni familia ya Boni.
Ilikuwa kwa church?
Hapana, kuna vida sasa yenye wametokea wakibonga.
Si yeye ndo ali nini?
Ah.
Juu msee si ndiye amekuja kufanya nini?
Yeye ndo alimzika.
Na alikuwa amesema of which sasa hatufai kumlimit ati design afai kuongea
Rezo.
na prezo, lakini kama yenyewe mi nasema kama we ni president ama kama we ni bishop ama we ni nini, we ni unafaa kuwa
Churches zinafaa kupigania watu.
unafaa ku lead by example yani.
Example.
Kama ni kucancel mtu unamwambia directly.
Lakini then hatu tukiziangalia na hii part ya si yeye ni ile church yenye inasaidianga watu. Si nilisikia sijui ako na watoi sijui how many wenye analipianga hadi shule. Na si watoto wake.
Hiyo yote hatukatai.
Sikiza, what if alifanya hivyo ndo hizi do akipata maybe aweze kusaidia wase wengine.
Ai, Jos.
Juu kuna unaweza pata maybe hii pesa yenye atapatiwa. Anaweza sema yenyewe mimi nimeenda
So uko fiti nayo akienda
Na hizi doa utoa wapi hizi za kusaidiana?
nikafanya hivi.
Ni sadaka?
Si obvious ni hizo ma pledges na nini nini za church.
Kwanza hata wasee hawafai kuwa wanaitikia hizi dozi zinakuja na waheshimiwa.
Ah, tell that to nani?
Ukatae pesa no.
Tell that, hebu ambia za hiyo story utapea nani?
Watu wote yani. Sijaiona msee mwenye amekuja wanakataanga, lakini in the real sense maybe hata warudishangi hiyo do.
Kadhos ilisema tumerudisha 20 million, tumerudisha tuitaki.
Hivyo ndo inafaa kukua.
Mieri wange ni wai bado Mieri wange ni wai za 20 M.
Hivyo ndo inafaa kukua. Yaani juu hivyo ndo wasee wanabai yangwa. Tulisema wanaendanga kama saizi ni 2027 inakaribia. Grassroot ukuwa kanisa.
Si washaanza kurudi.
Unaanzanga tu kwa community. Unaona ile church yenye watu wanakuja hapo. Hapo ndipo wasee wanauza sera zao. So ukishanunua pasta ni hivyo. Na haifai kuwa hivyo. Hiyo moral yani ya nini? Ay, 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 ay.
Si wameishi hivyo kutoka kitambo, wanasema politicians hawataiongea kwa churches. Politician ukipewa chance ya kuongea hata kama ni kwa mazishi ama church nini nini, wewe ongea tu mambo zako, lakini usilete mambo na politics. Na hadi wa leo hiyo kitu haijaifufiliwa.
Sijaiona mtu normal mwenye ama watu wakwangi normal.
Wagani hao?
Nilikuwa na msee anasema aje ati alikuwa anauliza nini?
Mapasta ama wanasiasa?
Anaitwa nani? Anauliza security guard hapo parliament. Una guard nini na wezi wote washaingia?
Bana.
Na in real sense ako right.
Juu ako yani ukweli yani juu hawa wasee nyinyi mnakuanga emotional Lakini hawa si hawakwangi emotional.
Bana.
Kila kitu wanachezanga nayo statistically,
Na wana
Strategically.
whatever, strategically.
sasa wao ndo wana play na emotions zetu.
Yeah, obviously. Si kama yenye Scotty anasema ati Christians wanafaa kuwa forgiving.
Exactly. Bana.
Yenyewe rais tumekusamehea. Hiyo si ni kali sana kusema. Wasi wamebomolewa masoko gedho nini.
Si ni ukweli?
Lakini uko na moral, unajua sasa kitu yenye nasema ni aje, moral authority yako ya kuambia msee hafai kuingia church ni gani?
Haufai kumwambia asiingie.
Ni gani? Wewe uko better kuliko huyu msee.
Sasa ingekuwaje JCM angekataa pia kushiriki hiyo siku ama angesema cheki we mi juu nishasemanga chini mi niende.
Mi natakanga hakuna msee mwenye atai kuja kwa church na akose kuongea. Afanye tu mambo yake na waende.
Inafaa ikuwe hivyo. Akama asikize preaching,
Asikize preaching
Kaa watu wengine, kaa watu wengine.
aondokee.
normally yani.
Lakini we huoni hii mentality ni mentality zenye wasee wanakuanga nayo design yenyewe.
Aondokee.
Like sasa tutaiweka aje? Unaonanga hadi hii, acha tu tukue deep kama mbaya mbaya. Uonange hadi place kasaka kwa hadi hiyo mazishi na nini nini. Wasee wanataka kuwa zile za. Na kwanza hapa tumetembelewa na sijui mheshimiwa, sijui nini nini, unaona? Ama sijui oh, kwanza huyu ametoka hadi majuu. Huyu na yeye anakaanga Nairobi, huyu anakaanga nini. Lakini huyu ukiwa wewe ni msee wapo hivyo ushago ushago, hauwezi tajwa. Hii ni mentality yenyewe.
Pesa. Ni pesa.
Unajiongelelea ama Jose.
Si unaona? So na pesa, standards, unaona?
Hizi vitu zote zinakuja na pesa.
Sasa msee anapewa heshima na standards zenye ako nazo.
Yeah. Ni pesa. Tafuta pesa. Hata wewe utaitwa.
Ndio maana ndio nani Savarasi alikuwa anasema hivyo kwa ile ngoma ya. Ndio maana mbele ya kanisa mheshimiwa anapewa sakramenti kabla ya raia.
Si ndio hiyo?
Yaani hakunanga wase humble yani.
Ni mentality yani.
Hawa wase.
Hakunanga hiyo ati. Hebu imagine ati Ruto tu akam.
Ati yani una respect kanisa.
Ruto akam tu JCM. Amedi JCM ahubiri, Ruto atoke.
Na wasee wasi notice.
Yaani ikuwe ataka kwenda pale mbele akabonga.
Hiyo attention hata ifai ati ikuwe hivyo deep hivyo.
Lakini yeye kama hapo
Unaenda ni nini kanisa ni kama mnaenda concert.
ako na ulterior motive. Si ni hivyo bana. Alikuwa anaenda kupiga show.
Bana, unashangaa.
Na ataingia akiwa wa mwisho ndo muone hiyo attention lazima pia yeye akiingia hivi yenyewe wasee waone yenyewe
Hizo form bado.
Bana, hizi vitu nikatia yani.
ameingia. Si ati atakuja akiwa wa kwanza atangulia hapo.
Lakini wasee, ni ile effect tuna kama tu hiyo beef.
Eh?
Kuna ki effect kina kama yani kwa watu sawa kawaida.
Eh.
Kama sasa vile umesema hakuna kitu yenye you happen nini you happen si normally hakuna kitu you happen tu hivyo tu do yani. Kila kitu iko na reason. Kama hiyo time ya nini ya umse wa Russia. Sawa? Kuna wase wenye walikuwa wanafanya nini, wanauliwa Russia, hiyo mambo ya nini ya army na nini.
Ukraine.
Sawa, hiyo story imetrend, iko kwa headlines kila mahali. But hakuna mse mwenye anaiongelelea. Gava iongelelei, nini iongelelei. Wanaona tu kama ni kitu normal, lakini wanataka hiyo story die down. Kiasi kiasi. Ai.
So Russia na manga madeni.
Anakuja bana tugongea huku, unaona nini zote zimetokea DCI, wametoa statement, nini imetoa statement.
Hebu ni ya hiyo.
Unashangaa yani hizi vitu. Kweli hizi vitu zingine hazimati ama.
Wewe unaongelea Russia, mimi naongelea hizi madozi zinaibiwa, si ndio? DCI ati imecollaborate sijui na embassy sijui ya wapi, ma embassy kama 5 zimecollaborate hadi kupost picha ya huyo msee. Na DCI kuna sijui bilioni ngapi zimeibiwa.
Bana.
Na DCI hata ipost hizo vitu. Yaani sasa sisi na mimi hata na sisi
Wewe jaribu kubonga saa hizi useme sijui nini unakujiwa bana.
wife yako wa mango hiyo saa hiyo ni national news. Hiyo si mdeal nayo na wazee wa kijiji.
Bana.
Hizo si ni vitu zenyu za boma.
Sasa hizo ndizo wanasponsanga vibaya sana, wanazipush.
Lakini si nilisikia si watu walikuwa wanashinda wakisema ati huyu jamaa alikuwa na ukedi.
Sasa si hizo ni
Kaliwali. Yaani hizo si
Sikiza, sikiza,
story tu yani.
ni vitu hizo, hiyo sifai kuwa national issue.
sikiza, sikiza, sikiza. Yaani hii ni kitu yenyewe inakaa na mambo mingi. Sasa pia bado nilipatana na wasee wengine wakisema ati si huyu jamaa alikam na ukedi na alikuja Kenya akaenda hadi Ghana. Alafu ati what if ilikuwa project ya hii dawa yenye inauzwa, hii yenye wasee wanaambiwa wadungwe ya miezi 6.
Wa?
Nyi mko na conspiracy theory.
Yaani
Haikuangi hivyo deep yani.
kama hata ni deep hivyo watu wanang'ang'ana.
Hizo vitu zilikuja kitambo. Unaona hiyo mambo ya hizo vaccine. About 2 months ago ulikuwa unaona wasanii Wakikuja wanapost, oh, sijui kulikuwa na hizo campaigns za hizo HIV na nini na nini, hizo ni government sponsored tu.
Kwanza Femi One, Femi One amekuwa akipost hadi leo.
Alafu after one week ukaona wameintroduce vaccine.
Kwanza hii ati ni yenyewe. Hii ni miezi 3 ama
Miezi 6.
Sita. Si kuna jamaa
ukuwe tu ukimangana tu yani eh.
Na hiyo boys wa Senke ndiye alikuwa wa kwanza kuchukua.
Nani?
Mgani wa Smile wa mami.
Boys wa Senke fla artist my lord.
Oh, nimesikia
Oh, mwenye alikuwa amepostiwa NGC.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kuchukua
Si hadi kuna jamaa alipostiwa ati the first person to kupata hiyo nini
hiyo vaccine.
rada safi.
in Kenya.
Una kila bado.
Tirada safi. Kwani
Lakini
haikuprevent kwa kila kitu bwana. Haikuprevent kwa kila kitu. Unaweza enda bana upate wa bana.
Pata KSTD.
Utaambia nini watu? Ngori.
Lakini hiyo iko ni bamba ati ni national headlines. Mrashi amemanga.
Bana wanagongeana.
Lakini kuna madozi naibiwa tu.
Mi hata yenye inaniuma ni wase wanadedi Russia.
na kuna wase wanakufa Russia.
Juzi ni hii wiki pia.
Asi walienda willingly.
Kuna wengine hawakwenda willingly, sawa.
Alifosiwa. Hakuna mwenye ali kuna ile hiyo unakuanga na ile ya kuna kuanga at the back of your mind.
Kuna wengine wamedanganywa, wameambiwa unaenda wera ingine.
Wewe unajua hii enda ni dedi.
Si kila mtu anajua. Si kila mtu anajua.
Labda uniambie wenye wanaenda tu wanaambia wewe nakupeleka wewe ya Kadere.
Sivyo ndo wanaambiwa.
Si utaenda upewe kinini?
Sivyo ndo
Si
Hivyo ndo
wanaambiwa.
utaenda upewe ki Cybertruck huko kia kuingia walk.
wanaambiwa yani.
Si wewe bado ni Kadere.
Lazima wakuconvince. Alafu unaona do zenye wanalipwa, walikuwa wanasema wanalipwa, niliona hiyo text message. Unatumia meso unaambiwa unalipwa 1.6 M. Sawa, hiyo ni one time payment, alafu per month unalipwa 250K.
Ya kuanza.
Sawa. Alafu ukifika hiyo one time payment unafaa kupea agent wako 650,000. Sawa, ubaki na mita. So ukiambia msee mwenye amekalia dimanga hivyo ni hivyo.
Sasa hivyo si ndio nasema, si unaenda?
Alafu unaenda bure.
Uko tena ati wo zoezi ati ni wo una change tu magazine mara mbili unaambiwa ingia ingia.
Baada wiki 3 ushaingia battlefield.
God.
Alafu unawekwa huko frontline. Ukipeleka huko red zone bana, madrone nazo zinakuma.
Alafu ati unapigana na wasee wako kwa madrone.
Wako kwa madrone bana wanakuona.
Si kuna mwenye niliona aliuawa na drone.
Si funny walai. Si funny.
Si kuna hadi hiyo video yenye iko TikTok.
Hizi vitu ni sad yani, juu hizi ni familia.
Inakaa mtu inampata tu akiwa hapo tu.
Ukisikia msee mmoja amepass, hiyo ni familia mzima imekuwa nini disrupted tu hivyo. Ukijua kwanza hawa wasee, hadi Malcolm alikuwa anasema hawa wasee hizi bodies za hizi countries zingine, watu wa Ukraine, watu wa Russia, watu wa sijui countries zingine hizi kubwa kubwa, zinapakijua vizuri, zinarudishwa. But ya wa Kenya ama hizi third world country, unasema mambo ya Singapore, third world country ni nini yako inaishia tu hapo, place tu wewe umeishia. So unajua hii familia yako haitaipata nini,
Bana.
Mwili yako.
haitaipata yani, ni ngori.
Lakini ilifika point gani?
Sasa shida ni moja. Juzi hata ndio nilikuwa najiuliza, shida ni moja. Kabla utoke uende area fulani, Ministry of Interior inajua. Sawa?
Ministry of Foreign Affairs.
Ati Ministry of Interior ya foreign, Interior Foreign Affairs bado uko nini ile place yenye unaenda kama Russia kuna embassy,
Pia interior inajua, pia interior inajua. Embassy.
Yeah.
kuna ambassador wa huko.
Yeah.
Lazima ajue kuna Mkenya mwenye amekuja. Wako na hizo records zote. So hizi vitu zote zikihappen, si ati hawajui. Wanajua zi happen kisirisiri. Obviously unajua mara ya kwanza inaweza kuwa hatujui, maybe watu wametumia channel mpya, lakini kitu ikihappen mara kibao, mnajua hii hivi ndo hizi njia zenye wasee wanatumia. Juu mi sijui venye wasee walipata contact za watu wa Kenya, wakawaambia tutafutieni wa Kenya wakuja wapigane.
Hizo maoffer letters ziko hadi huku. Si mi kuna wasee najua walienda hadi na wako nazo bado.
By the way, kuna boys mwenye alikuwa huku Qatar alipass juzi bana.
Ule security.
Alienda huko na kadedi?
Hata hajamaliza 3 months, alienda October. Ni October ama November.
Oh.
Kutoka huku direct.
Haya, hizo detail, hiyo detail watu wafuatilie hizo detail kama venye wanafuatilia hao madha walimangwa.
Bana.
Unapata watu wakiongelelea, uliona huo Roysambu? Huo sijui yani ni design.
Hadi we kwanza tumbili ana watrace.
Unaweza enda Roysa upatane na huo dem umjue. Hebu niambie.
Anawapeleka bana ba interview. Si watu wanashangaa form
Badala yani tu focus na naambianga watu tungekuwa tuna focus na venye kila tax yetu inatumiwa, kila bob
Vitu zenye zina
bana.
venye kila bob, hii bob ilienda hapa, hii ingine hivyo, hatungekuwa tunaibiwa. Lakini tunaendanga ati hatutawahi kuwa yani rada. Juu hii ikishaiva ya mra ikiisha, kuna ingine inakaa. Si beef imeisha, kuna ingine inakaa.
na bado pesa inaenda. Na bado pesa ya watu inaenda.
11 billion ishaenda.
11 billion. Alafu nilikuwa nasikia nani huo nini wa health akisema ati ndo zenye zimepotea, amesema oh sijui tulitengeneza isha na 105 billion, sijui oh, sijui ni 145 ama sijui ni do ngapi, nini nini nini, transition kutoka kwa NHIF nini do ameweka, alafu baadaye anasema do yenye imepotea ni 11 billion. Yaani ni kama kitu tu casual, yani hakuna
Yani man,
Anahitaji nikaa ni one bob.
unajua 11 billion hata ukuki earn meter daily uwezi.
11 billion we.
11 billion unajua ni do ngapi bana? Si mchezo.
11 billion guy.
11 billion hata inaweza toshea kwa Ikeja.
Hizo ni do mingi.
Hiyo ni do kibao.
Sasa hatukuangi hapo, si tuko
Guy.
Si tuna focus na vitu yenye hazina maana.
Hizi do ni kibao bana. Si mchezo, na watu wanaisema tu casually. Casually tu yani. Tena unasikia tena watu wanakuanga sijui ni kukua tu yani tunakuanga nini.
Ignorant. Wase ni ignorant.
Alafu sijui ni kukosa bado exposure ama sijui nini ama tu yani vitu ndogo ndogo zinafurahisha watu.
Man.
Stadium inakufurahisha. Stadium inakufurahisha na nini?
Bana.
Tuseme tu kweli. Juu
Yani
See the pride of Kenya.
ini Pride of Kenya gani? Kitu imeoverpriciwa, ni a good thing but hiyo institutions zetu haziwork kwanza.
Yeah.
Zile za maana.
Zile vitu za maana haziwork. Mtafungwa nini na stadium?
Hiyo stadium hata tujengewe
Hakuna president hawezi jenga stadium. Na bado hiyo ni kazi yao ya kudu. Si ati ni kitu ati kubwa, yani wasiona.
Alafu hata ikijengwa na wakose kupewa support, obviously itakuwa tu hakuna, haina maana.
Vitu kama sports zinafaa ziprivatiziwe.
We.
Gava isikuwe ati juu inajibamba na hiyo. Wacha gava isi hata isijenge stadi. Wacha ikuwe kitu private. Kitu yani huo msee si ati anajenga ndio apate kiti, anajenga apate do.
Kuna place hakuna enyewe, hakuna stima.
Unaona? Alafu kuna hizo kuna watu wanalala njaa.
Kuna wasi wanalala
Tuongelee hata hizi vitu simple tu. Kuna wasee wa Kiroma hawawezi maintain 3 meals a day.
bana. Acha hata acha kiroma sana. Like yani kuna places hakuna stima. Tuseme tu zile government iko directly involved. Sawa, iko directly involved na kila kitu. Lakini hizi vitu zingine za amenities, maji, nini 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 nini, unapata our MPs, mtu Mr Beast lazima atoke majuu akuje atengeneze
Maji
Si niliona bado alitoka
classroom
na borehole.
tena akakuja kujenga maclasses tena.
bana, na mko na CDF.
Na hizi ni maproject za gava, lakini wao wanaenda tu kujenga tu akina Matalanta Stadium. Na siku hiyo kuna watoi bana wanasomea nini?
Study na kuchunguza mrashi na manga mademu.
Imagine, hebu niambie sasa,
Vitu za udu.
Ni funny hiyo.
Yani mi hata sijaiyo, jameni. Msee anafaa kuwa anaenda kulaunch project bigi bigi, lakini sasa nyi wasi washaambiwa, mama mboga tutafanyia hivi, mnaingia box.
alafu mnabomolewa bado usiku mkiwa mmelala.
Hizo bado hizo.
Mtabomolewa tu yani. Hizi vitu zilikuwa tu zinaonekana toka kitambo, ni vile wase waliamua tu kuignore.
Lakini tumemsamehea. Umesema Christians ni forgiving.
Okay, lazima, yani the core part ya kukua Christian.
Wacha tu tumsamehee basi.
Huwezi kuwa Christian useme ati uforgive msee.
Hujamsamehea bana. Hizo 11 billion, hizo 11 billion umesema ni minister wa health.
Unaona?
Tumekusamehea.
Labda uweke Christianity kando kwanza kidogo, udeal
Mdeal na yeye sasa.
Wacha tumsamehee tu.
as human.
Wacha tumsamehee tu. Na hizo ile
But apart from that lazima yani juu pia unaambiwa bana, Leader wako umsikize leader wako.
Lazima tuumie.
Sasa utafanya nini?
Na hufai kumjudge.
Submit.
Bana.
Amechuziwa na Mungu.
Kenya amesema mnadu.
Nyinyi mlimchagua yeye, msiingize Mungu hapo naye.
Si hivyo ndo wanasemanga?
Haya, Mungu aliacha watu wateseke nini juu ya kumdisobey nyinyi mli.
Hapana, hapana.
Si wao ndo wali request leader.
Hapa msiingize Mungu naye.
Ni ngori.
We. Si wao iba kura ama Mungu aliwasaidia kuiba kura?
Ngori. Ujuzi. Unafikiria kuiba kura ni mchezo bana, ni lazima ukuwe na system yenye ina work na akili ingine ngori.
Sijui kama mliona ule cartel. Acha tuachane na wase. Ule cartel anaitwa El Mencho.
El Mencho.
Uliona venye anabonga vibaya?
Ni mbaya.
Ni kushikwa alishikwa, siku mado alimado.
Zi, si ni kuuawa aliuawa.
Oh.
Zi alikuwa ameongea vibaya, like anatusi hiyo au polisi wa huko.
Aliuliwa. Hiyo tu ndio inakuanga the end yani.
Anaambia hao watu, si mnakulanga pesa yangu?
Unaona?
Hebu ambia hao mapolisi wako warudi.
Sasa hiyo sasa ndio inakuanga ubaya.
Kuna hizo clip akibonga hivyo?
Unajua ukiwa unafanya kitu, ukifanya kitu for long, unaonanga kama hiyo ndio the right nini ya kudo yani.
Kuna hizo maclips.
Yani unakuwa bigger, unafikiria yani wewe ndio una control kila kitu.
Lakini si nasikia pia yeye alikuwa polisi.
Sasa ndio sasa nasema yani ukidu kitu uku ukilipa makarao, usiwe kuja kuonyesha wasee ati unalipa nini. Juu wenyewe watatafuta njia ya kukumaliza. Kama una work na wao, we work na wao design ya usijaribu kukuja kuonyesha tuko bigger kuwaliko.
Chini ya maji.
Ni ngori.
Nasikia alipeanwa na alishika nini wa huko?
Lakini
Si wote hadi nani El Chapo. Ni El Chapo ama ni si huyo mwenye alikuwa Mexico. Hadi El Chapo pia alifanya nini na manzi.
El Chapo.
Kupigia tu dem bana, hii bana niko kutu kucha. Unakujua na makarao.
Guy, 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 guy.
Na huu dem mwenye alipatiana huu El Mencho, brother yake alimpatiana kwa hiyo cartel bado.
Akapatiana udem.
Brother yake, brother ude. Lakini Katele la ishangi. Katele ni bambo.
Sasa brother yake akapatiana sister yake.
Na ni keki.
Wewe unadhania ni nini? Si ni at gunpoint.
Unaona mbona
Unadhania hadi ni willingly.
sasa unasikia ati unaambia watu kwa ngoma ati unaweza wakufia.
Lakini huko ni kubaya.
Sasa huyo je, alikuwa worth to die for.
Si ni wewe
Huyo dem ni keki bana.
Odem ni keki?
Bana.
Ogopa hii jenda. Wow. Lakini sasa hii ndio kama vile mlikuwa ule dem alikuwa na comment mkibonga na nani? Ule mori anaitwa nani?
Mgani?
Ile siku mlikuwa na ule mori fulani.
Oh, Sami.
Ah, Sami. Si ule dem akisema ati kitu si fair juu hakuna dem hapa. Ili kungekuwa na dem hapa ndio tuone reaction yake ya
Juu wenyewe bana.
El Mencho.
El Mencho bana aliuliwa juu ya manzi. Manzi.
Oh, tusikie sasa na opinion yake.
Manzi anaweza kuulia dream bana.
Si ilianza hadi kwa Biblia. Mwenye alinyolewa madredi.
Hadi Delilah, Delilah, Delilah.
Nyoki, hebu chunga hizo zako.
Hao ni wenye unasikianga wana bringing it down kings.
Na pia Delilah alikuwa OnlyFans, alikuwa alishaka nini wa hizo days.
Na ni ukweli.
Bana, sasa ni vile hakukuwa na social media.
Pia alikuwa huko
Tungepatana na videos.
Kungekuwa na social media bana.
Philistine. Hizi ndiye alikuwa nini wa Mafilistine.
Mastingo za BC.
Lakini yenyewe imagine hadi Biblia yenyewe inasemanga hivyo.
Hadi Adam
Bana.
Guy. Inasemanga ati wao ndo wanaweza bring down kings.
alikuanzia tu day one. Saizi tu mimi ningekuwa na malayon zangu kaa tatu.
Umezifuga.
Tuko lap tu, hata tungekuwa na hii podcast.
Ningekuwa na podcast na wani.
Tungekuwa na podcast.
Lakini unajua hakuna kitu nini kwa hii dunia. Kila kitu ni rerun.
Hakuna kitu mpya.
Ni vile enyewe kila kitu ni rerun.
Kila kitu inajirudia tu.
Kitambo kulikuwa na hizi vitu zote zina happen. Ni vile hakukuwa na kamenje.
Hadi ma podcast.
Hadi podcast kulikuwa nayo. Kuna watu tu walikuwa na bonga. Alafu wanatumiana smoke signal.
Umesikia hiyo? Na ululation.
Tuna maululation.
Messenger.
Sasa ni mahurulations tu ziko.
Ma messenger yenyewe.
Ma messenger anatuma peleka hii wewe ndio uambie tulisema hivi.
Messenger naye ilikuwa
Hivyo hivyo ndo ni jameni.
Podcast ilikuwa tu ni akina Kipchoge.
Bana.
Solomon ndiye alikuwa sa ule Mrasia.
Solomon amegongea.
Solomon ndiye amegongea watu.
Una imagine ilikuwa ya Jerusalem ama ilikuwa wapi? Huko kwenye walikuwa
Hiyo area.
Ikana na ama ni wapi? Una imagine hiyo place, maybe tuseme alikuwa hakuwa na lead watu wengi sana, juu hakukuwa na ati watu wengi. Una imagine kukuwa na madem thao.
Bana.
Thao.
Imagine.
Community moja.
Huo ni nani sasa?
Walikuwa mabibi 300.
Hii dunia tunaishi huo ni nani?
Na obviously wote ni makeki.
Ama
Bana, obvious.
obviously usikia ni akienda place akipatana na yeye anarudi na yeye. Akienda place akipatana anarudi na yeye.
Kama hadi Queen Sheba alijipa.
Lakini Queen Sheba si ni yeye alikuja na hiyo story ya nini? Ya nini kwa Afrika.
Yeah.
Yeye alitumiwa tu messenger ndiye akajipeleka. Alijileta bana. Akaenda akabonga na Saul nini, Solomon akamintroduce kwa nini, kwa God.
Solomon. Alafu akamwanga. Ama hiyo tusiruke
We.
Hatujui.
hapo. Ah, tunajua si walizaa. Si walizaa wili. We walizaa.
Alafu akarudi Afrika sasa, akakuja akachange nini yote ya Ethiopia, ikakuwa ati
Ndio hadi Haile Selassie akama.
ndo maana the first Bible iko nini?
Kwa Ethiopia
Ethiopia.
Iko Ethiopia.
nini? Si hata huyu the Lil King amesema pia ni mtoi wa Solomon.
Solomon. Solomon yenyewe alikuwa na wakidi wengi.
Solomon hakuwa na ufala. Yeah, ni Mrasia.
But hebu sasa niambie basi hao watu wa 1000 na tunajua watu wake wangapi?
Alikuwa na nini? Tunajua kadhaa labda.
Si wengi, hawajapita kama 7 ama 5 ama nini.
Hao ni wenye saa tunajua ni wenye pia walikama wakakuwa mafamous.
Main. Wow.
Juu kuna wenye obvious, kuna wengine tu chini ya maji tu.
Hao wengine bana. Ati mimi ni mtoi wa Solomon. Ni Solomon ama ni Solo?
Ni Solomon.
Wow.
Noma.
Ngori. Hizi vitu zote zinakanga yani funny yani.
Ukifikiria hii.
Bible saa zingine unaifikiri kama kungekuwa na kamenje bana, hiyo ingekuwa ishafika 100 million views. Huyo angekuwa Mr Beast wa Bible.
Ati ingekuwa na nani? Huyo ndo angekuwa Mr Beast. Si ndio unajaribu ama ni Future.
Egonga.
Sasa Future si ndio sijui ako na baby mama 8 ama
Bana na young boy.
Nani?
Future.
Si ni Young Boy.
Pia Young Boy, pia Future.
Young Boy si ako na watu 13.
Na mababy mama wangapi?
13 hao wote 9 ni 9 ama ni 8.
Kuna mmoja ndio alimbamba akamwea wewe na yeye.
Huyu mtu ameweta ni mwingine fulani wa nani wa kwanza.
Yeye ndio Solomon, kaa pia ni mtu wa Solomon.
Bana hiyo ni descendant. Hizi vitu zikuwa kwa genes.
Unaweza pata.
Ngori.
Pilipili lazima bado men tukule. Hii tradition hatuwezi iachilia.
Hello.
Brother Joseph, Scott na select tu zile bigi.
Ebu niambie.
Yeah.
Aya, ya leo nimechukua ile kubwa. Scotty hukula ile pilipili.
Unaimba wimbo ya Njerae unafanya karibu nikuulize sasa Njerae.
Tinjera.
Leo tunaifanya African. Swali ni same. Nani anataka kuanza?
Scotty ndo anaanza.
Uko sure? Sawa, Scott wewe ndio unaanza. 30 seconds.
Hata sina waba.
Na usihepe. Bad unit. Usihepe. 30 seconds. Taja country 10 za Afrika.
Kenya, Uganda, Tanzania, Somalia, Sudan, Chad, Nigeria.
Wow.
Umesema ngapi?
10.
Morocco, Egypt, Morocco,
Morocco ushataja.
Morocco umesema
Chad, Nigeria,
Ushataja.
Somalia.
Ushataja Somalia.
Acha, acha,
Walai, si tumerekod.
Ushataja,
Tanzania,
Tumerekod
tumerekod.
Tanzania.
Tanzania ulianza nazo 3.
Hakuna, sijasema Zimbabwe basi.
Walai, si tumerekodi kitu Zimbabwe. Hadi Zimbabwe. Hadi hakuna.
Imagine Morocco umeisema, alafu unairudia bado tena.
Si Morocco.
Si ndio nijipe time ya kufikiria.
Si utaenda kunini, utaenda kuwatch kwa recording, huwezi ibiwa. Leo umeponea. Jose,
Pana time ya kufikiria bana.
in 30 seconds taja city 10 za Afrika.
City, Mogadishu, Dodoma, Kampala, Kenya, Tanzania, Nairobi.
Alafu kuna Cape Town. Alafu kuna 10. Addis Ababa.
Seconds zishaisha.
Kuna
Bado ni 30 seconds.
Zishaisha.
Twende.
Seconds zishaisha.
Djibouti.
Bado,
Zishaisha hizo
Kuna
bado ni 30.
seconds hata. Wewe.
Ni 30, ni 30. Ni 30.
nakwamia hapo.
Sita.
Yaani kula tu.
Nakwamia hapo.
Kai, kai, kai.
Morocco, capital city ya Morocco ni wapi?
Sita ati Mogadishu. Tangier.
Eh?
Ya Morocco ni Tangier.
Tangier. Na ya Egypt?
Cairo.
Cairo. Na kuna Alexandria bado.
Ah, Kaka Alif. Oh my lord. Karibu niseme Mombasa.
Si ungeisema bado si ni city. Hata Nakuru, Eldoret.
Hata ungetaja zote za Kenya.
Lakini umesema Mogadishu.
Nilikuwa nataka kwenda international.
Yaani umetaja hadi Mogadishu.
Umeanza na Mogadishu, extremist.
Hiyo nayo ni kali. Ni extremist.
Ama hii ni umeamua kublow up.
Kula pilipili mzee.
Aya.
Mogadishu. Kuna DRC Kinshasa.
Bana.
Hiyo iko wapi?
Kinshasa.
Si Congo. Kuna Congo Kinshasa alafu kuna Congo Zaire.
Oh.
Zaire. Kongo Zaire ndiko watu walitoka. Ni Bantu ama ni maliza yote.
Kula yote.
Ona nini?
Wewe.
Kula yote. Na nikaa kulange utema kwa hii cup.
Bana.
Imeza kaa dawa.
Ile
Maliza hiyo kitu bana. Maliza hiyo shit bana.
Kamera ya home, pelekea nani director bana.
nakupea nini?
Haya.
Hizi vitu nakwambianga ushike hizi vitu haraka haraka.
Sikia una amesema Morocco. Nasema Morocco mara mbili. Ni Nigeria basi.
Hizi vitu bana nawaambianga.
Na Somalia.
Nashasema Nigeria.
Kwani ukiwa shule
Na Somalia.
Ati nini?
hukuwa na atlas? Hamkuwa unatumia atlas shule ya
Ati na Atlas.
Haya.
barada.
Scotty, chukua mnini tena. Kiburi lazima izimwe. Chukua pilipili tena. Sasa unasema 10 za dunia mzima in 20 seconds. Country za dunia sasa mzima.
Ati 10?
Country tu 10 in 20 seconds.
Poorest country Brazil. Rwanda, Zimbabwe, Kenya, Tanzania, Somalia, Egypt, Colombia, Mexico.
Hizo ni 8.
Ai, US, USA. New York. China, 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 China.
Wala usikii umelemewa. Wala zimeisha.
China, cha bado China.
Hizi ni 20.99. Wala umelemewa.
Acha mambo.
Wala hata unaweza enda uweke time ukiangalia kwa rekodi. Umelemewa. China umesema zaidi vile lazima.
Hapa nimesema China.
Umesema New York.
Si umesema New York, ndo maana.
Wala umesema New York.
Alafu
Kwani hukuanga na Atlas kwa ukiwa nini?
Mi unaona hizo vitu zote nazijua bana.
Kwani ulikuwa doing nini ukiwa mdogo ati the poorest country? Nilijua tu utafumble ukianza na kiburi. Ati the poorest country.
Si lazima nitaje country yako bana.
imagine hapo ndo ulipoteza time.
Ati the poorest.
Hapo ndo ulipoteza time.
Brazil is the poorest country.
You see the poorest country ni Burundi. Ni Burundi, eh.
Uko sure?
Eh.
Acha nione, si niko na net.
I guess ni Burundi. Kama siko nini ni Burundi.
The poorest country
In the world.
ati in the world. Kula pilipili kwanza, unataka tusahau. Na usihepe.
Kuna hadi Congo bado the poorest.
Kongo ni the poorest na iko na goro.
This ni in terms of nini? Venye living standards yao. Juu ukiangalia hadi Congo,
Hii net yenye iko chini.
eh? Juu ukiangalia hadi Congo watu Congo Escoti rada. Umeanza kuwa red.
Ni light skin.
Nini kitu?
Acha kuhepa.
Escoti rada.
Si happy.
Lakini Scotty we overdo.
Waba bana.
The poorest country in the world is South Sudan.
Wow. God.
Ati 82.3% of its population wana live in extreme poverty.
Oh, ni juu hizi vita zenye ziko
Hii ni juu ya civil war.
Maji bana.
Civil war.
Juu hadi Kongo ukiangalia iko na hizo nini zote, minerals zote, lakini sasa si unaona bado ni poor juu ya hizo nini mambo zinaitwaje?
Ah.
Vita.
Ngoja nikunywe maji.
Escoti. Tumerekodi dakika ngapi?
56.
56.
Tumalize, tumalize. Acha tuulize swali moja tumalizie.
Lakini wewe nyo unipima. Mimi unanipea tu alafu unampea tu ma countries.
Nilikuwa niulize, nilikuwa dhania hata hataweza. Nilikuwa niulize nyi wote tu ma country. Nilidhani yenyewe ni ngumu. Wa, kumbe si ngumu.
Si ngumu. Sasa unaona ungemuuliza,
Lakini Burundi ndio number 2. Walai ni Afrika zote man. Wa,
si nijue hizi vita zenye ziko hapo.
Yemen tu ndio na zote ni juu ya civil war.
Yeah.
Yemen ndio number 9. Hizi zingine zote ni Afrika.
Kongo iko namba.
DRC ni number 4.
Si naona kwambia na si unaona ndo ukiangalia Kongo iko na hizo nini zote, minerals zote.
Bana.
Lakini sasa ni juu ya hizi vita na nini na nini, ndio maana sasa unaona iko hapo. Juu hii ikiweza kuwa tina president wao tu hivi, alafu a maintain hiyo country ni hivyo.
Burundi, Burundi.
Au hata hawahitaji help ya mtu yoyote.
Bana. Hadi Madagascar number 6.
Pilipili ya leo ni kali.
Ni kali.
Wa.
The last time niliona ni kali. Last time yenye huwa alinipea ikuwa kali.
Sasa ndio maana sisi unadhani hata mimi naangukianga aje? Sisi zote zenye napatananga nazo kwa podcast, napatananga na hizo. Unapata nikaa kihoho tu, si chungu iko tu.
Sasa naisikia kwa meno.
Lakini msee overdo.
Scotty kuna sura huweka yani inakuchekesha tu.
Guys, koti harakisha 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 nini inazima hii.
Ni meno, unafikiria meno ni mchezo?
Ni kufunga tunafunga. Si ni kufunga tunafunga. We, leta topic basi ya mwisho juu iko 56.
Ni mwisho ni kumaliza tunamaliza.
Hii inawaka red. Kamera inawaka red. He's back.
Nini una record bado?
Na record kweli.
Tuna record.
Sasa Scotty na hizo hasira zako nadai ulize Jose personal question moja. Yenye labda hujai muuliza, alafu pia hutauliza.
Personal question. Sikiza, personal question yenye yeye ajui yangu what I normally say.
Sasa atakuuliza sasa personal question moja
Alishindwa na kukula hadi pilipili. Niulize. Open up.
yenye lazima ajibu.
Nishai kufia nani mwingine?
Ati? Ni nini? Sijicompose, uliza swali. Yeah.
Personal question.
Think hard.
Personal.
Pia wewe fikiria.
Leo lazima tujue.
Siniulize kwanza.
Leo lazima tujue.
Mjue nini?
Mama Boma ni nani?
Cha mchezo bana.
We.
Na hii swali ni kaa lazima ujibu. Usiconfine kwa mambo za madeni.
Zi obvious, obvious eh.
Pia. Jose, hiyo ni field yako najua.
Kamera ya home imwangalie akiniuliza hii swali. Aha.
Ay, ay, ay.
Personal question. Nye lazima niweke lawama kwa hii. Lazima watu wajue the world venye unakuwa na kiburi. Buka vizuri.
Sitaki ku waste opportunity.
Wewe. Aha. Aha, uliza hiyo swali.
Ay, ay, ay.
Kwani hiyo ni deep aje?
Situulize ChatGPT.
Ai, hutaki kuuliza Jose.
Tuulize ChatGPT. Personal question you can ask someone.
Oh.
Wow.
Acha mimi niulizange yenyewe.
Uliza kwanza tupe concept.
Because
Oh, unauliza ChatGPT.
eh.
Aya.
Ah, sisi.
Acha mimi nifuate hiyo mtindo. Kwanza tuulize. Unauliza na nani?
Lama.
Lama.
Mimi si najua niko na muri wangu hapa.
Anaitwa Lama.
Tuulize nini?
Huyu naye anaingia X.
Si ni Grok every day.
Unaweza jiuliza ex mambo ya ex wako.
Ile question ya kwanza ndio tunauliza.
I mean, lama.
Yenye itauliza. Acha tuulize.
Isikuwe deep bana. Guys, wanataka ni open up.
Sasa tuone horizon ya Grok imefika wapi.
Bana.
Hey, lama ni kaa haija expand nini yake.
Personal question you can
Sasa unaficha hadi swali.
Ask someone.
Ask GL Jose. Inanijua tunaenda international. Wewe Lama amesema aje? Ama unangoja Grok?
nasema your friend na wewe si mori wangu.
Sinagojea nisikie nini?
Ehe, uliza, uliza, uliza.
Acha tuulize.
Personal question you can ask GL Jose. Amekwambia uniulize nini?
Iko na vitu tano. Tulia.
Eh. Lama amesema aje?
Lakini hizi zinakaa tu maswali za QB.
Lama ni kama haja expand horizon yake.
Bana, si mimi nauliza hizi swali, ni Grok anauliza. Anauliza aje? What's something you're low-key proud of that you've never told anyone?
Hiyo ni kali. Jose jibu hiyo.
Leta na mimi nikuulize kutoka hapo.
Kwanza ulize jibu kwanza.
Kitu yenye nakwanga low key proud of.
Na hujaiambia msee.
Yenye hii ni deep. Hiyo yako utauliza huyu Lama. Lama utasema anasema something that niko low key I'm proud of.
Chini ya maji.
Mimi nakuanga proud mimi. Nix, hebu kwanza jibu.
Jibu swali. Sasa ni wewe umeulizwa bana.
Awe si wewe ndio umeulizwa.
Si
Awe jibu
Kwani yeye anajua
atatuuliza si
wewe.
perspective yako?
hivyo unauliza swali lakini sasa sisi wote mtu atapeana nini yake, jibu yake, na upeana jibu yako pia.
Wewe uliza swali. Msinimi
Wewe ni kitu gani uko proud of?
Sawa sawa, anza.
Kitu yenye niko low key proud of, I think ni hii progress yenye tuko nayo.
progress.
Si ya podcast na music. Place tuko si place yenye tulikuwa jana. Alafu yani nimefika place yenye yani ni international hiyo design.
Kali.
Unang'am?
Kwa hivyo unakuanga proud juu yetu.
Lakini kuongea ukweli ni kitu yenye unaweza kuwa proud of.
Hapo unajaribu.
Bana.
Like unacheza kukanisha na Scotty hapa.
Huh?
Hii ni privilege.
Performing artist. Kwanza kuna show inakamu ama Piano Fest.
Bana, Bana tutakuwa on.
Si unafaa utoe ngoma ya mapiano before hiyo siku.
Oh, yeah.
Itakam. Tutasema kama Mr. Right. Inakuja tunapiga. Rada shama.
Next,
Dada safi. Mi niko pro, hata mi nitasema kama wewe. Hiyo Cypher man nimekaa nikishukuru juu si rahisi mtu saba ati hiyo video ilifanyika yani.
Bana.
Si kitu rahisi ukiimagine.
Bana, na nikaweza kuiedit.
Imagine the circumstance.
Hata pia mimi nikuwe proud of myself. Nijipe flowers.
Lakini at the end of the day si kitu rahisi. Like ukiangalia hii ni project yenyewe, yani si ati ni mtu mmoja, ni kitu imefanyika na wasee wengi, wasee wa kuedit audio, video, hata hapa tu.
Man.
Si
Mimi ni mtu
Ikuwa rahisi.
unaona?
mkubwa.
Hatujakataa. Nani? Cheki na amekaa ndani.
Nafaa security.
Lakini by the yenyewe like ni kitu kubwa tu, yani imetuonyesha yani yenyewe we can do better and we can do more.
Bana. Bana.
Shukrani iko kila siku.
Na wewe hebu tuambie yako.
Wallahi.
Nini uko low key
Si
Juu hii
proud of?
mimi sasa si wewe ulize swali.
swali si inafaa kuwa like
Auliza swali personal, muulize sasa swali personal.
si leta tuulize na Lama.
Alama imeuliza swali ya ufala. Chukua hizi
Hebu leta nione. Yako kwako inaweza kuwa ni ufala lakini kwangu ni deep.
ni ya ufala, hata inanipea option tu moja.
Nambianga muingie Grok bana.
Ati, umeiuliza aje what?
You're looking forward to doing this week? Hey.
Sinaona ni swali ya ufala tu.
Ati one personal question you can ask someone.
Oh, mi ndio nimeiambia one.
Oh, my limit.
Mi nimeilimit yenyewe,
My
Wewe ndo
kumbe mi
limit.
umeilimit.
ndio nimeilimit yenyewe, nimeuliza one.
My limit. To one pie.
Ama rapa pia wanafaa watokee kwa podcast wakipata chance.
Bana. Kuja tukuwe na sit down hapa bana. Kuna tuko na hot chair.
Kama kamenje inaweza wekwa design watu hata watu watano.
Hot seat. Bana.
We coordinate. Rada ya net.
Not iko slow.
Oh. Deep conversation starter. You can ask something. It's a pretty open-ended question that can lead to someone cool converse. Ah! Tuta have a cool convo after this. Hivyo ndo inasema. Ni kweli? Si ni ujibu swali.
Uliza Jose, hatuna time.
So, if you're looking for a deep conversation starter, you can ask, what's something you've always wanted to try but haven't had the chance yet?
Gadheru.
Ni kitu gani yenye pia yeye low key una feeling unaweza taka kuianzisha but you've never started yet?
Kuendesha ndege.
Hauna jibu tu, jibu tu, wewe ujiondoe tu.
Sasa dream ni yangu ama ni yako?
Hebu leta hiyo line ya Kinjo.
Gani wewe?
Tumwamshe.
Acha tukuamshe.
Na yenye X.
Mimi nilikuwa hata niseme before kubuy gari. Sijapata bado chance ya kwenda kubuy gari.
Mi last year nikusahau, nilisahau.
Ulisahau kwenda kubuy.
This year.
Sasa kusema.
This year bana hatusahau.
Sisi sahau. Sio chance ndio sijapata tu.
Lazima mrenga. Hadi wewe ni chance.
Nata lakini
Mi nilikuwa na capability.
nataka kwenda. Si ati ni uwezo niko nayo, ni ile sijapata time ya kwenda kubuy.
Mungu wangu. Capability no hamjapata.
Capability iko.
Capability iko.
Na time, na time.
Strategy iko, execution.
Time ndio sijapata, time ndio hakuna, sijapata yani.
Time ndo hakuna. Time ndo hakuna.
Bana, itakuwa.
Niko
This year by the way sisahau.
Nikipata chance naenda kubuy. Mweru ka breeder.
Yeah.
Dopra.
Dopra.
Ai, Dopra ni kubwa sana. Si S class, acha nianze tu na S class.
Unaanza na Mazda. Mi kwanza hata niliza nini? Saizi niliambia Mungu enyewe bana anipe nini?
Anaka ni kanisa note.
Hapana. Anipe tu pesa za Mercedes, za Mazda nitakula.
Expand your horizon, man. Za Mazda utakula.
Anipe tu za Mercedes.
Bana.
Za Mazda. Ngori.
Yeah.
Anyway.
Ka S class mimi naona tu niko sawa nako.
Uko fiti.
Tizo nini za Mazda?
Nikipata chance nitaenda kubuy. Sasa nione ama nitapata time tukitoka hapa.
Amen. Amen.
Uliwahi hii shule?
Hapana. Hiyo line je ni bamba.
Utuzoze na S class.
Hiyo line je ni bamba.
Hello.
Ninaona tumalizie hapo ama.
Uko fiti.
Bana, ishuraniku kwa kutune in.
Bana Jos.
Hadi next time. Hiyo saifa muende mstream bana.
Bana.
Yes man.
Tuko on.
Podcast 58 we out.
Bana Jos.
Hii nimesema 58 juu utapost ile wiki ingine. Next week una post hii ingine.
Unajua ile podcast ingine ilihepa?
Yenye tulipost ile siku nyingine.
Ile ingine ya nini?
Ile acha mambo.
Si ilikuwa kwa flash?
Haikuwa kwa nini lapi?
Ilikuwa kwa lapi.
Huyu brother Alex alituma net ya huko hadi audio ya 28 seconds.
Guy. Na sasa tutafanya aje na ujue sasa nimesema 58 juu sasa hiyo inafaa kuwa 57.
Sasa nini nimekuedit?
Zi wewe utakata hapo mwisho tu basi.
Kugundua ni